Sonoek kicham kotindo kotun akonor kora, anibuch ine moiboti anendet sonoek kichechiket.
Rotwonon koiboti ile somoiboti amun en biashara.
Aya, eya.
Sevenin yoto mame ing'alal ine komie.
Eya.
Kule mandugu za huyo jamaa na huyo jamaa akakuja nyumbani tusuluhishe hiyo maneno. Sasa wakati tulikuwa tunaendelea kuongea, huyu jamaa tukafikia mahali karibu tunaelewana. Huyu dada yangu akaulizwa kama anaweza rudi huko, akawaambia mnipe time bado nifikirie. Sasa huyu jamaa akakasirikia hiyo statement ya kuambiwa mnipe time nifikirie. Akatoa kisu akamvamia dadangu, akamdunga mara tatu. Mimi naye nilikuwa nimekaa upande mwingine, nikarukia huyo jamaa. Kujaribu kushika kisu akanidunga na mimi. Akanidunga hapa tumbo, alafu akanidunga na kidole. Na baadaye sasa ndo huyo jamaa akapigwa na umati wenye walikuwa na ghadhabu. Alikuwa amemwambia kuna kitendo nitakufanyia, lakini kabla sijakufanyia itabidi nimeenda kwa chief niripoti kwanza, ili chochote chenye itafanyika serikali itakuwa inajua. Sasa dadangu kusikia hivyo ndo akaamua kutoroka akakuja nyumbani. Lakini venye msichana aliambiwa atoe uamuzi wake, ndo kidogo kidogo akasema wampe time. Huyo jamaa akakasirika, hakutaka kupewa time, alitaka aende naye. Jambo kama ile si nzuri hata kidogo. Kwa sababu huyu mtu alikuwa na lengo ya kuua. Hata hivyo kama singeng'ang'ana kumsaidia dadangu, labda angekuwa amekufa sahi.
Huyu jamaa alikuwa na watu wawili, wengine walikuwa pastor na jirani yake. Sasa vile tulimaliza kuongea, pastor akasema utuitie msichana aje tuombe alafu waende, kwa sababu mama yake hakuwa nyumbani. Sasa nikaenda nikaita msichana kwa sababu alikuwa amekataa, alikuwa amesema hatakuja kwa hiyo kikao. Nikaenda nikaita kwa sababu nilikuwa nimejua hiyo maneno imeisha. Kumbe jamaa alikuwa na nia ya kutuua. Vile nilisihi msichana akuje kutuombe, akakaa chini. Pastor akauliza uko na uamuzi gani kwa hii maneno tumeongea? Msichana akasema hataenda. Sasa jamaa akapandwa na hasira, akatunga msichana mara tatu kwa tumbo na kifua. Sasa huyu kijana yangu mwingine ambaye anafuatana na msichana akatuokoa, akaenda akashika naye akaumizwa, na ni huyu akaumizwa kwa tumbo na mahali mingi kwa mwili yake. Vile nilienda kumshikilia, haya akanitunga. Alikuwa anataka kunikata na panga na kisu, nikahepa, akashika mkono. Ndio hapo ni tukafikia hapo. Msichana alipofika nyumbani akaniambia huyu jamaa yake amezidi kukua na nao panga. Anazidi kunoa panga na ananiambia nitaenda kwa chief nieleze kuna kitu nitafanya. Sasa msichana akatoroka nyumbani. Sasa huyu jamaa alikuja nyumbani, akakuja akachukua watoto. Msichana alikuwa amekuja na watoto. Sasa huyu jamaa alikuja nyumbani kama hatuko nyumbani, akapata watoto. Akaenda.
Both of them had penetrating abdominal injuries. They were taken to theater and the injuries were repaired. There were 3 cases in total, but one of them was attended to in a nearby dispensary at their home. So the two were admitted, doing well after the operations. They are doing well. They are stable in the ward. It's one brother and a sister who are admitted. The one who was attended to in a nearby dispensary Was the father who had a minor injury. Otherwise, they are doing well and they are stable.
Cases of gender-based violence have been very rampant in Kericho County. 2 days ago, we buried a lady almost in the same neighborhood in Kunyak. We buried a lady who was brutally murdered by the husband. And this one came 3 days after we buried that lady, and you even covered the incident. So these cases are very rampant. In 3 months alone, we've lost 7 women to gender-based violence. And we really call upon the stakeholders to come together so that we can avert these cases, because they are very rampant.
Na kabisa unajua huyu bibi wangu ameshaanza maneno mingi. Hata asubuhi watoto kuniita, unajua watoto wamejaribu sana kuita, ukuje, fungua nyumba ukuje chukue maziwa ya chai. Yeye ananyamaza mpaka watoto sasa wananiambia ati baba amka ufanye nini? Ufungue mlango. Sasa nikaambia si wewe amka, ama naweza amka mpaka siku ingine naambia si hata wewe uamke, alafu hii kazi ya kuamka sio ya mzee, ni wewe. Sasa najaribu tu kila siku najaribu sasa kuamsha yeye. Wakati yeye akiamka hivi naanza sasa matusi ya kusema ulisikia watoto wakiita nani? Si ni wewe? Sasa anaanza hapo kutoa blanketi, alafu anakuwekelea, anasema tena ati sasa nyinyi matajiri mulale sasa, alafu mimi niamke kwa sababu sina damu. Nikaona kila siku hii ni maneno ya kufanya nini, hata maneno ya pesa. Kama nikikuwa na pesa hata shilingi 200 ama 1000, yeye anataka kujua nilitumiaje hiyo pesa mpaka iishe. Sasa imenibidi sasa niandike, kama nimenunua sukari mimi naandika nini mpaka hiyo pesa zote iishe. Nikaona hii imekuwa sasa mateso. Hata saa hii kuna kitabu ya hivi juzi niliandikia kila kitu, halafu si umeona sasa hii pesa imeisha.